Mtazamaji wa Global TV, jina langu naitwa Muhammad Zengwa na hapa nipo katika moja ya visiwa vikubwa kabisa nchini Tanzania, kisiwa cha Mafia ambacho kinapatikana katika mkoa wa Pwani, ambapo tutakuletea historia ya kusisimua. Na eneo hili nililopo linaitwa eneo la Rasi Mkumbi. Nyuma yangu kama unavyoona ni mnara mkubwa sana ambao ulijengwa na Mjerumani. Historia ambayo ipo hapa na kipi hasa Wajerumani walikuja kukifanya hapa na kwa nini walijenga mnara eneo hili.
Mimi naitwa Ahmad Haji Hatibu, ni mwanakijiji, ninaishi kijiji cha Bweni, kata ya Kanga, wilaya ya Mafia, mkoa wa Pwani, nchini Tanzania. Katika kijiji chetu hapa zamani walikuwa wanakuja wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za duniani. Wageni hao wakiwemo Wajerumani, Waingereza, wa Ufaransa, na walikuwa wanakuja nchini Tanzania kwa shughuli zao tofauti kabisa. Ndani ya kijiji chetu tulifanikiwa kuja kwa Wajerumani, na Wajerumani hawa walikuwa wanakuja kwetu kwa shughuli zao tofauti kabisa. Wengine walikuwa wanakuja kwa kibiashara za watumwa, wengine kuja tu kuchukua bidhaa zao ambazo wanazihitaji kupeleka nje, malighafi kama hivyo. Sasa ndani ya kijiji chetu cha Bweni, kata ya Kanga, mwisho kabisa wa kisiwa hiki, mwisho kule mchani, ambapo huku tuliko sasa hivi kuna mnara umejengwa mwaka 1960 na 60, 1863, 93. Mnara huu umejengwa na Wajerumani kwa niaba ya kwamba kusafirisha miongoni mwa shughuli ambazo kwamba walikuwa kuja kuzifanya ndani ya nchi ya Tanzania katika kijiji chetu cha Bweni. Walikuwa wanakuja kuchukua watumwa kwa wakati huo, biashara ya watumwa ilikuwa inafanya kazi. Na hapa ambapo mimi nimesimama nyuma yangu nakuta kama kuna ufuko wa bahari huu, hii ni port international local au local port tunasema. Walikuwa wanapitisha watumwa hapa, wanakuja naegesha boti zao pale nje, wanakuja wanaleta boti vidogo vile wanapakia watumwa, wanaenda kuondoka nao. Sasa huu mnara pia wakati wanaujenga huu mnara huu walijenga na nyumba mbili pale. Zile nyumba mbili walikuwa wanahifadhi wenyewe na kufanya shughuli zao tofauti, kwa sababu wakiwa juu kule wanaangalia, wanafanya mawasiliano na kuangalia boti zao wapi zipo, sababu hizo boti zilikuwa tokea nyuma kabisa huko. Zikitokea kule mnara ulikuwa unakataa. Mpaka leo hivi ninavyoongea 2008 mnara unakataa. Taa ikiwaka wanajua ile pale ni kisiwa, wanakuja. Na mbali na hapo, hapa chini kabisa kuna mwalo tunasema la kuhifadhia maji wakati, kwa sababu ujenzi ulikuwa unafanyika huku, maji kulikuwa tabu sana, na maji yatoka mbali ya kijijini kule ni kilomita kama 4-5 hivi kufuata maji kule kijijini. Kwa hiyo walijenga hapa hii sehemu ya kuhifadhia maji ili mradi wao wapate kutumia maji haya katika shughuli zao za ujenzi. Lakini cha kusikitisha, huu mnara ulijengwa na wana kijiji. Baada ya kuingia hapa nchini Tanzania, kijiji cha Bweni, hawa wageni hawa walitawala. Baada ya kutawala, wazee wote ambao kwamba wana nguvu kijijini pale waliwashika. Baada ya kuwashika, waliwaamrisha kutafuta watu wao kama ni wawakilishi wao walete huku ili kuja kufanya kazi bila malipo. Na watu walifanya hivyo, walichukua mchanga kijijini kilomita 5, wanakuja huku wanafanya kazi kutwa, wanarudi kule. Hii hali iliendelea mpaka mnara umesimama hivi leo unavyoona.
Hivi hapa tupo kwenye eneo la shimo la kufichia silaha Wajerumani. Wamejenga bati, wamejenga nyumba hapa chini na juu bati. Chini juu, chini bati, juu bati. Hii hapa tupo kwenye eneo la silaha. Maana silaha zao walikuwa wanachukua, wameficha hapa, wamejenga na nyumba hapa, wakajua wakaziba hapa juu. Na watu wao wa nini hao watumwa wakawa wamewekwa huku. Eneo hili hapa na eneo hili ni kubwa, bado imeendelea huko ndani sana. Lakini kihistoria hili hapa ndio shimo la kufichiwa silaha hili. Wanaficha silaha zao hapa, wanatoka hapa wanakwenda mnarani, wanaangalia adui mnarani kule. Wanakuja kuangalia adui, washakujua kuna hatari, wanakuja kwenye silaha zao hapa. Hii hapa maana ni nyumba. Wewe ukikaa nje kunaona kama ni nyumba ya kawaida, kumbe huko wana shimo lao la silaha kabisa, la kuhifadhi silaha. Ndio kama mnaliona ile hapa. Na toka hizo mwaka huu 1893 au 1843 Kwa sababu imetangulia nyumba ya kujengwa kubwa hiyo hapo, ndio ikaja kujengwa hizi nyumba za bati na chini na juu bati ziko tatu, moja hii hapa, moja ile pale, moja ile kule. Hawa watumwa ndio kwa wamehifadhiwa hapa kihistoria mwaka 1893 au 1843 ndio wakaamua watengeneza na mnara huu hapa. Baada tumechimba shimo, tumeweka watumwa wetu hapa na tumejenga nyumba fusuti, tujenge mnara. Wakashukuru babu zetu wale, wakawa wanachukua mchanga, udongo, chokaa, wanachanganya mpaka mnara ukaeleweka huu hapa. Hapo hapo vile vile hawa Wajerumani walikuwa wanachukua watu wa ndugu zetu hawa babu zetu hawa kama utumwa. Wanakuja boti yao kule, washapata ngapi? Wanahifadhi hapa, hata washakuwa 10 au 20 au ngapi, wanachukua wanapeleka kwao huko. Kwa hiyo kusema kweli ili eneo ni la kumbukumbu sana, na vile vile ni jengo hili ni kubwa, ni refu, lakini sasa huko kwengine limeotea, halijafanywa usafi wowote.
Huku ndiko juu ya huu mnara ambako kama unaona nyuma ya mnara huku kwa chini kule kuna bahari, na hii bahari ndio ambao walikuwa wanasafiria wenzetu wa kuja huko Wajerumani. Na hapa katika huu mnara kwa juu hapa kuna taa hii. Hii taa huwa inawaka usiku na mchana, lakini mchana huwa haionekani kwa sababu mwanga wa jua ni mkali sana, ila usiku unaonekana vizuri sana. Kwa kila baada ya dakika 5 taa inawaka, na hii taa ikiwaka ni ishara tosha kwa ambao wageni ambao wanapita wanakuja na kupita watu baharini kule, huwa wanaona kama pale tayari ndo tumefika kisiwani. Kwa hiyo huu mnara ni mkubwa sana. Hapa nilipo kutoka chini mpaka juu ni kilomita takriban mita 15-20 hivi wa huu mnara. Sasa huu mnara ndo uko mwisho kabisa wa kisiwa huku, na ukiwa huku juu kabisa unaona kisiwa chote kilivyozunguka hiki cha Mafia.
Mnara wa Rasi Mkumbi au Mkumbi Lighthouse unapatikana kaskazini mwa kisiwa cha Mafia na umejengwa na utawala wa Ujerumani kwenye miaka ya mwishoni ya 1800. Ni eneo zuri na lenye kuvutia watalii, lakini kwa sasa linavutia watalii wachache sana kutokana na mazingira yaliyokuwepo pale, ambayo barabara ya kufikika kule sio nzuri, na pia matangazo ya kupatangaza pale mahala hayajawa makubwa sana. Lakini kwa sasa hivi mikakati iliyokuwepo kwanza ni kujaribu kufungua utalii katika kanda ya kaskazini yote, kwa maana ya maeneo yanayoanzia Ndagoni, Baleni, Kirongwe, Jimbo, Kanga, Bweni mpaka Mnarani Rasi Mkumbi. Sasa haya maeneo mikakati iliyokuwepo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na barabara nzuri zinazopitika, lakini vile vile kuna matangazo ya kutosha kuwaelezea watu mbalimbali namna ya umuhimu wa kivutio hiki cha mnara wa Rasi Mkumbi ambao kwa sasa una zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo mikakati iliyokuwepo, kwanza mnara huu unamilikiwa na mamlaka ya bandari, mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA, na ndio wao sasa hivi wanaofanyia ukarabati mkubwa pale, na kuna mpango pale wa kupeleka umeme wa REA ili kuhakikisha kwamba ule mnara unakuwa unafanya kazi muda wote. Kwa sasa wameshaweka sola, umeme unaotumia nguvu za jua. Kwa hiyo jitihada nyingine ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Mafia wenyewe kila wanapata na fursa waweze kwanza kuja kuona, na tutautangaza katika maeneo mbalimbali, kwenye website, kwenye vyombo vya habari, TV, radio, na kupitia matangazo ya mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Hiyo ndio historia ambayo ipo hapa Rasi Mkumbi, kama ulivyoweza kuwasikia wenyeji wa eneo hili, hasa vijana wenzangu ambao wamekutana na historia hii ambayo ipo katika kisiwa hichi cha Mafia. Zipo habari nyingi sana za kale hapa Mafia ambazo utazipata ni za kusisimua, kama ambavyo unaambiwa Wajerumani waliamua kuujenga huu mnara, sababu ilikuwa ni mawasiliano, kwa sababu zamani kulikuwa hakuna mawasiliano, yani kusema wanaweza wakapigiana simu ama nini. Walijenga mnara huo ili kuweza kufikiana na wenzao kwamba wanapokuja Mafia basi mnara huu ndio ukawa unatoa ishara kwamba wao wako sehemu hiyo. Pia Wajerumani walifanikiwa kujenga hapa shimo moja la kuhifadhia silaha, Na hiyo yote ilikuwa ni katika kuweza kuangalia maadui zao. Kama unafahamu, biashara ya utumwa ilikuwa ni nchi nyingi za kimagharibi na hasa wazungu walikuwa wanapenda kuchukua watu weusi kuwapeleka huko Ulaya na Marekani. Kwa hiyo waliweza kujenga shimo hilo, lakini pia waliweza kutumia bahari yetu. Hii ni rasilimali ambayo sisi mpaka sasa hivi Tanzania tunashindwa kuitumia ama kwa changamoto moja A au B, lakini Wajerumani waliweza kutumia eneo hili kuweza kusafirisha watumwa kwa kutumia bandari loko, yani kulikuwa hakuna gati wala nini, lakini kama unavyoweza kuona eneo hili waliweza kulitumia kuweza kusafirisha watumwa na maboti yao kuweza kufika hapa. Yapo mengi kutoka Mafia, utaendelea kuyapata. Endelea kusubscribe channel yetu ya Global TV Online uweze kupata vitu adimu na historia hizi za kusisimua hapa hapa.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.